Lakini utaenda kusoma mistari kadhaa kuhusu neno la Mungu, utaenda kuisoma. Andika Mambo ya Pili wa Nyakati 36:22. Andika Isaya 44:28. Andika Danieli 9:1-2 na andika Marko 12 mstari wa 10. Habari ya neno la Mungu. Sasa niende kwenye sababu kadhaa kwa nini ni lazima kulitafakari neno la Mungu na kwa nini ni lazima kuombea watu roho ya kutafakari neno la Mungu. Sababu za lazima kwa nini tuliombee neno la Mungu. Sababu ya kwanza, ili watu waweze kuelewa nini mawazo ya Mungu au mapenzi ya Mungu juu yao. Ni lazima watu walisikie neno na uwaombee wafunguliwe kwenye eneo la neno, ili moja, hii point sasa, waweze kuelewa nini mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu juu yao. Hauwezi kujua mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu kwako nje ya neno la Mungu. Mwambie mwenzako, mwambie hutaelewa mawazo ya Mungu na hautajua mapenzi ya Mungu pasipo kulitafakari neno. Kwa hiyo unapolitafakari neno linakurahisishia kujua kilichoko kwenye moyo wa Mungu. Na ndiyo maana kuna mtu anaposoma neno anakutana na neno linazungumza uponyaji, moja kwa moja anayajua mawazo ya Mungu yamebebwa na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Linahubiriwa neno mahali hapa, wanahubiriwa, wanasikiliza wengi sana, lakini wale ambao wanalifuatilia ndio wanaelewa mapenzi ya Mungu kwenye hilo neno. Umenielewa? Na ndio maana kuna wengi sana wanaweza wakaja hapa kwenye ibada, ila wachache ambao watapokea neema ya kuponywa. Kwa nini? Fungua kitabu cha Waebrania 4:2. Waebrania 4:2. Waebrania 4:2. Watu wanatakiwa wayaelewe. Hiyo pointi iandike vizuri sana kwa sababu tutaenda kuombea hizi pointi baadaye. Waebrania ni Waebrania kama sio 4:2 basi ni 4 ni 2:4. Okay. Mstari wa Waebrania 4:2. Maandiko anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Anasema tumehubiriwa wote. Wote tulikuwepo kanisani wakati mchungaji anafundisha habari ya nini? Ya neno. Anasema lakini kuna baadhi liliwafaa, alafu baadhi halijawafaa. Neno ni moja, ila kuna ambao liliwafaa na wengine halikuwafaa. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna ibada mtu ataingia anasema mimi nimebarikiwa sana na ile ibada. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno ambalo amelipokea pale. Na mwingine anasema mimi ile ibada sijaelewa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno lililochanganyikana na imani ndani. Anasema wote tumehubiriwa. Sasa mimi natamani kwenye hii madhabahu kama wote tutahubiriwa neno la uponyaji, huo uponyaji ukamguse kila moja. Kama wote tutahubiriwa habari za kupewa neema, hiyo neema tukaione kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili likatufae. Kwa hiyo tunapotaka kuyajua mapenzi ya Mungu, tunapotaka kujua mawazo ya Mungu kwetu, lazima tulitafakari neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kipindi fulani wakati Mungu ananitaka nitumike. Mimi nilikuwa napenda kujisomea Biblia sana. Sawa sawa, eh? Nakumbuka kipindi fulani baba yangu mzazi alinipa kwenda kusimamia shamba la mbaazi kuvuna. Nilipoenda kusimamia shamba la mbaazi kuvuna, nilivuna nikapata milioni 1 na kitu nilipouza ile mbaazi. Sasa ndani yangu nikasema kwa sababu nikimpa baba anaweza asinipe kitu chochote, si nimeokoka. Nikasema ngoja nikate hapo hela, nikakata kiasi kidogo bwana. Bwana asifiwe. Sasa nimekata kiasi kidogo nimekificha, lakini si huku najiita mlokole. Kila nikitembea nasikia ile sauti kwamba umeiba hela, umeiba hela. Ila roho ya kuirudisha imekuwa ni ngumu. Sasa nikatulia, Nikaingia chumbani, nilikuwa na tabia jioni najisomea Biblia. Nilipofungua Biblia sasa, nilipofungua Biblia ndipo nilijua kwamba Mungu anasema na watu. Mithali kupitia neno. Fungua Mithali 28. Mithali 28:24 kaniambia hivi: aibaye mali ya baba yake au mama yake na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa nini? Wa nini? Wa uharibifu. Huwezi amini. Nikatoka mdogo mdogo nikaenda jikoni nikamkuta mama anapika. Nikamwambia mama, ninaomba unihurumie. Nina hela hapa. Nimeiba ya baba lakini inanisuta. Kule ndani nimesoma Biblia inaniambia ibaye hela ya mama yake na baba yake, akasema nini? Akasema si dhambi. Sasa hebu jiulize, wangapi ambao wamekuta vyakula nyumbani kwao mezani wakala wakasema ni cha baba hichi, ni cha kwetu. Eh? Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, naomba unisaidie, nafanyaje? Mama akaniambia tulia. Akaenda akamwambia baba, akasema mwanao yamemkuta. Kuna hela aliichukua pasipo kukwambia inamsumbua. Na si unajua siku hizi anaomba sana. Baba akasema eh. Baba akasema eh. Akamwambia sasa inamsumbua. Akamwambia we mwambie nimempa, halina shida. Bwana asifiwe. Lakini neno lililobadilisha moyo ni aibae mali ya nani? Ya baba na mama yake. Akasema nini? Si dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wakati neno linakugeuza moyo ambalo unalisoma au unahubiriwa. Bwana asifiwe. Na likanipa kujua kumbe mawazo ya Mungu ni kwamba Prosper, wewe ni mwizi. Hata kama umesema umechukua ya baba yako na mama yako, lakini wewe bado ni nani? Mwizi. Kwa hiyo unajipima kupitia neno. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Okay, uweze kuelewa nini mawazo ya Mungu. Yeremia 29:11 ndo mstari utakaosimamia na Isaya 8:19. Bwana asifiwe. Lakini kuweza kuelewa anachosema Mungu kuhusu maisha yako, hiyo ni pointi ya ufafanuzi wake. B, upate kuifanikisha njia yako. Unataka kufanikisha njia yako, lazima ujipatanishe na neno. Unataka kuifanikisha njia yako, lazima ujipatanishe na neno. Hiyo utasoma kwenye Yoshua 1:8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke moyoni mwako ili uweze kuifanikisha njia yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufanikiwa na neno vinatakiwa vitembee pamoja. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Jambo la tatu, kukufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Neno la Mungu ndilo litakuonyesha njia utakayoiendea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona umuhimu wa neno kwa watu. Unataka kwenda kwenye njia nzuri, lazima ujipatanishe na neno. Lazima ulielewe neno. Bwana asifiwe. Upate kuifanyikisha nini? Njia yako. Zaburi 32:8. Na ameweka wazi kwenye neno lake, nitakufundisha na nitakuongoza katika njia ikupasayo kuenenda. Unafundishwa na neno la Mungu. Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Siwezi kutembea pasipo neno lako. Kanisa linalokuwa na kanisa linalofanya mambo makubwa ni lenye neno la Mungu. Mahali ambapo neno linafundishwa kwa uaminifu, sio kwa kuchakachua. Bwana asifiwe. Umeelewa? Umeelewa? Okay. Jambo la nne, ili usimtende Mungu dhambi, lazima neno la Mungu liwe kwako vizuri. Ili usimtende Mungu dhambi. Aibaye mali ya baba yake na mama yake akasema si dhambi, ni rafiki wa nini? Wa uharibifu. Kwa hiyo neno ndio linalokusaidia kujipima. Amen. Ndio unajipima kwa neno. Sasa angalia muda ambao unatafakari neno la Mungu, na muda ambao unaingia Facebook, na muda ambao unaingia WhatsApp, na muda ambao unaingia Instagram, na muda unaoingia WhatsApp, na muda unaoingia, yani siku hizi shetani ametuletea budget ya kutosha yani. Ni mitandao mwanzo.
Ni mtandao mwanzo. Wewe angalia unasoma nini huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kupitia mtandao unaweza ukajifunza neno la Mungu na likakusaidia. Lakini unaweza ukajifunza maisha ya duniani pia. Kwa hiyo angalia unataka nini huko. Kwa shetani ametuweka busy. Hakuna mwenye muda wa kulitafakari neno. Mimi napenda wale watu wa Beroya. Anasema walipofundishwa walirudi kuyachunguza maandiko waone kama ndivyo ilivyo inavyofundishwa. Bwana asifiwe. Mchungaji amehubiri hapa. Usikubali moja kwa moja. Lazima urudi kwenye maandiko uone kama ndivyo ilivyo. Kwa sababu kuna mafundisho mengi sana ulimwenguni humu. Ndio yale mafundisho niliyokuambia nikaanza kujiombea eti mimi nizimie. Wanaonielewa wamenielewa. Bwana asifiwe. Mahubiri yametoka humu. Yalipotoka mhubiri anashuhudia anasema, oh, nikamwomba Bwana, nikamwambia Mungu naomba mwili wangu uzimie. Na mimi nikatoka naanza kuomba mwili uzimie. Mwili unazimia wapi? Haleluya. Lakini kitachokutoa kwenye hiyo hali ni neno la Mungu. Na Mungu ataanza kukupa tafsiri. Mwingine anafungua Biblia anaanza kuisoma, unaanza kukuta hili neno ni kama la kwangu. Mungu anasema na mimi kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaitumia Biblia kujifundishia na kumwomba Roho Mtakatifu au wape tafsiri ya kile wanachokisoma? Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Lakini ukiambia wangapi leo wameingia WhatsApp? Haleluya. Wangapi wameingia Facebook leo? Semeni ni sisi wote, semeni kwa upole maana ni nyinyi wote. Haleluya. Haleluya. Lakini niulize, wangapi leo kabla ya hii ibada wamefungua Biblia? Yeah, hawafiki 7. Lakini WhatsApp. Okay, wangapi walitumia Biblia yao kutafakari neno la Mungu? Walitumia simu zao. Walitumia simu kutafakari neno. Angalia. Simu ina Biblia, lakini wote walikuwa Facebook hawa. Walikuwa online. Na status wakapost, Bwana Yesu rafiki yangu, rafiki yako mwehu. Haleluya, haleluya. Kama Yesu ni rafiki yako, wakati unaposti ungepitia neno ili uyaelewe mawazo ambayo anakuwazia. Anasema najua mawazo ninayowawazia si mawazo mabaya, ni mawazo mema tunayoyapata kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Kwa lazima tuombe eneo la neno. Hebu sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo ninaomba neema ya kulitafakari neno na kulielewa. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, nifundishe, nielekeze katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo lazima ufundishwe kupitia neno. Lakini jambo lingine ambalo nimesema, usimtende Mungu dhambi, Zaburi 119:11. Na pia neno la Mungu linakupa ushindi juu ya ushawishi wa adui. Adui siku zote ni ndani na nje. Lakini kupitia neno la Mungu, kama vile Yesu alivyomshinda shetani kwa neno. Shetani anamjia anamwambia, imeandikwa atakutumia malaika zake watakubeba. Akamwambia hapana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa shetani kwenye neno yuko vizuri, anachambua neno shetani vibaya mno. Hivi hapa hamjawahi kuona hata unakuja unamwambia mtu mwenye pepo alafu anaanza kukutajia vifungu vya Biblia? Hamjakutana eh? Mpaka unasema kia Mungu, huyu hapa Mungu huyu Mungu. Lakini kumbe ni pepo, pepo, pepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linakupa ushindi juu ya ushawishi wa adui. Unataka kushinda vishawishi vya shetani, lazima ujipe nafasi ya kulitafakari neno la Mungu. Unataka kumshinda shetani, lazima ujipe nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaomba nguvu ya neno ndani ya kanisa. Amen. Jambo la tano, ili uongezeke kiimani, ili uongezeke kiimani, lazima neno liwe kwako.
Na ndio maana ukitazama makanisa Dar es Salaam, makanisa Dar es Salaam yamekuwa ni makanisa yenye uamsho mkubwa. Angalia kilichofanya makanisa yakawa na uamsho, neno la Mungu. Neno limefundishwa, imani zao zikaongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnataka ile eneo la Bariadi watu wabadilike, lazima mlie na kuliita jina la Bwana kwenye neno lake, kuombea watu wafunguliwe masikio na wasikie. Maana imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia nini? Ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo unapoomba kuhusu neno, lazima uombe watu wafunguliwe masikio na wasikie. Kuna watu neno likihubiriwa ni kelele kwao. Kuna watu neno likihubiriwa ni kero kwao. Kwa hiyo hao watu lazima waombewe neema ya kulisikia neno kwa jina la Yesu. Na sio kusikia tu, ila hilo neno likawafae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo neno likawafae katika kuongezeka kiimani. Rumi 10:17 linakupa kujitambua na namna ya kutoka ili uongezeke kiimani. Rumi 10:17. Chini yake andika, linakupa kujitambua na namna ya kutoka. Linakupa kujitambua na namna ya kutoka kwenye mkwamo. Nyakati 2:6:36-37. Utaenda kusoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini namba 6, neno la Mungu limebeba jibu la mahitaji yako. Yaani majibu ya mahitaji ya kwako yamebebwa kwenye neno la Mungu. Zaburi 107:20. Yaani mkifunguka hapa mtafika viwango vikubwa sana. Mkijua kwamba neno la Mungu limebeba uponyaji na huwa analituma kufungua watu. Kila siku unapoamka utakuwa unamwombea mchungaji au yoyote ambaye amepewa ujumbe kwa hiyo siku. Bwana asifiwe. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba watu wa Bariadi wamekaa mahali ambapo shetani ameweka kiti chake cha enzi. Kwa hiyo ili niwasaidie wale watu, analituma neno ili waponye. Bwana asifiwe. Ukigusa tu hivi kitu kinatokea. Ukisogea tu hivi kitu kinatokea. Ndicho kitu ambacho tunataka kukiona hapa, ya kwamba neno la Mungu lilete uponyaji kwa watu, liwatoe watu kwenye maangamizo. Walioonewa na shetani neno liwasaidie. Lakini ni nani? Sisi tunatakiwa tuombe. Jambo la 8 sasa, utaelewa, yani neno la Mungu litakupa kuelewa njia za Mungu kukuondoa kwenye shida ulionayo kiroho, kimwili, kiuchumi, kibiashara, kiafya, kinini nini na kadhalika. Utaelewa njia za Mungu. Utazielewa njia za Mungu kukuondoa kwenye shida au mkwamo ulio nao, mkwamo wa kiroho, mkwamo wa kimwili, mkwamo wa kiuchumi, mkwamo wa kibiashara, kiafya, kinini na kinini. Kila mkwamo ulioko kwako, Mungu anatumia neno kukuondoa hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema hata kule walipokuwa kwenye jangwa, hata walipokuwa kwenye nini? Jangwa. Anasema alilituma neno kwao, ila halikuwafaa wengi. Wengine walilisikiliza wakaliacha, ila wengine walilisikiliza likawafaa wao. Bwana asifiwe. Haya. Jambo la mwisho, Mungu, neno litakusaidia kuwafundisha wengine kumjua Mungu. Litakupa kuwafundisha wengine kumjua Mungu. Sasa kama wewe una neno tu alafu hakuna hata mmoja ulishai kumpa kummegea vipande vipande, hilo neno halijachangamka kwako. Bwana asifiwe. Utaenda kusoma Kumbukumbu 6:1 na 10, 1 hadi 10, alafu utasoma Wakorintho wa kwanza 6:1 na kuendelea. Uwafundishe wengine kumjua Mungu. Nimekupa pointi chache Kwa nini tuliombee eneo la neno? Bwana asifiwe. Si mmenielewa? Mmenielewa? Pointi zinaeleweka? Pointi zimeeleweka? Kwa hiyo Sasa hiyo sio pointi, huo ni mstari. Bwana asifiwe. Mimi nimesema pointi zimeeleweka, mgenijibia pointi kwanza. Mmenichanganya kidogo nikimbie nikaombe toba kule nani? Ofisi. Bwana asifiwe. Kumbukumbu 6:1 mpaka 10. Wakorinto wa kwanza 6:1. Tunaenda kuomba kwenye eneo la neno. Nimetaja pointi ya kwanza ambayo tutaenda kuiombea. Watu waweze kuelewa nini mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu kwao, lazima wasome neno. Kwa hiyo tutaomba katika hilo kuweza kuelewa anachokisema Mungu kwenye maisha yako, upate kuifanikisha njia yako. Hiyo yote imebebwa na neno, kufundisha na kufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Usimtende Mungu dhambi ili uongezeke kiimani. Neno limebeba jibu la mahitaji yako. Utaelewa njia za Mungu kukuondoa kwenye shida ulionayo. Uwafundishe wengine kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wanaona kwamba tunatakiwa tuombe kwenye eneo la neno vibaya mno? Tunatakiwa tuombe vibaya, yani kumlilia Mungu. Tuondoke kwenye mazoea. Ondoka kwenye mazoea. We unafika nyumbani, haijalishi ni nani ambaye anasimama kuhubiri, lakini Mungu, ninakuomba uvuvio wa Roho Mtakatifu katika neno lako. Kila kinachohubiriwa kiwafae watu. Kila kinachohubiriwa kiwe majibu kwa watu. Kila kinachohubiriwa, Bwana asifiwe. Ndipo mtashangaa watu wanaanza kufunguka na kukimbilia kwenye ibada na kumtafuta Bwana. Amen. Haleluya. Tunaenda kuomba kwenye eneo la neno la Mungu. Kwa hiyo point itakuwa ni eneo la neno la Mungu, alafu tunamwambia Bwana achomoe roho ya mazoea, watu kulizoea neno na kuizoea sauti ya Mungu. Bwana asifiwe.